Kiukweli na dunda moja kwa moja kutoka hapa kaunti ya Uasin Gishu, mji wa Eldoret, yanakofanyika makala ya mwaka 2023 ya michezo baina ya shule za upili ambayo yameingia siku yake ya pili hii leo. Na ni kwamba awali nilikwenda katika chuo cha Eldoret ambapo kiukweli nimetathmini riadha imefanyika pale na mashindano ya mbio za mita 3000 kuruka viunzi na maji. Matokeo nimesha kuyatia kwenye mboni zangu, na ni kwamba Anne Naingop alibuka mshindi upande wa kinadada akitumia muda wa dakika 11 na sekunde 18.0. Huyu anatokea eneo la Bonde la Ufa, alifuatiwa katika nafasi ya pili na Sharon Chepkirui pia wa Bonde la Ufa akitumia muda dakika 11 na sekunde 26.7. Vivian Chepchumba alimaliza watatu akitokea eneo la Magharibi kwa muda dakika 11 na sekunde 31.2. Upande wa wanaume aliyeng'aa ni Matthew Kipkosgei wa Bonde la Ufa, alihitaji tu muda wa dakika 9 na sekunde 1.9 kuibuka mshindi, akafuatiwa katika nafasi ya pili na Ezekiel Ruto wa Bonde la Ufa kwa muda dakika 9 na sekunde 24.1. Nafasi ya tatu akaridhika nayo Yohana Kimtai wa eneo la Bonde si Bonde la Ufa, huku ni Magharibi, alafu Ezekiel Ruto ni wa Bonde la Ufa, wakati Yohana Kimtai akiwa kutoka eneo la Magharibi, na alitumia muda wa dakika 9 na sekunde 54.5. Na niweke pembeni hii ya shule za upili ni kumegea hii angani, ni kwamba makala ya 20 ya mashindano ya riadha ya wanariadha ambao wana ulemavu wa kusikia, yani mashindano maalum yalifanyika katika shule ya Lenana kule jijini Nairobi, na ni kwamba Bonde la Ufa ndiyo iliibuka mshindi na ilizoa ubingwa wake kwa kutamba na alama 214. Ilifuatiwa katika nafasi ya pili na ya tatu mtawalia na timu ya Magharibi sambamba na eneo la Kati. Na ni kwamba Bonde la Ufa pia waling'aa katika kitengo cha walemavu wa kuona sambamba na kutamba kuwa bingwa wenyewe. Katika matokeo mengine ni kwamba eneo la Magharibi lilishinda kitengo cha walemavu wa viungo, wakati Nairobi ikishinda kitengo cha watu ama wanariadha wenye ulemavu wa kusikia na kuona. Mabingwa mara 19 wa ligi kuu ya kandanda hapa nyumbani, Gor Mahia watapambana